Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Momba oye! Momba. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Momba, makamu mwenyekiti, mkurugenzi, wajumbe wa kamati ya usalama wilaya, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo na viongozi wa taasisi ya Salamu Aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, afya, tumekutana siku ya leo, lakini nisiwe mwingi wa maneno, mimi nitakuwa na mambo machache. Kwanza niwapongeze waheshimiwa madiwani wote kwa kazi nzuri na njema katika kata zenu, lakini mpongeze mwenyekiti kwa dhati kabisa halmashauri ya Momba kwa namna mnavyosimamia miradi, mnastahili pongezi kubwa. Na pongezi hizi tunazitoa sio kwamba tunawapendelea au tunawasifia. Tumezunguka kwenye miradi, tumejionea kwa macho. Momba mnafanya vizuri sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni kwamba katika halmashauri hii tunahitaji kuongeza spidi ya ukusanyaji wa mapato. Hilo jambo waheshimiwa madiwani na mkurugenzi wetu na mwenyekiti ukiwa unaongoza jahazi hili, kwa pamoja tuungane na wakuu wa idara, mapato ya pande hapa. Tunakusanya bilioni 1.8 kwa mwaka, si ndio? Sasa tuongeze. Ni imani yangu kuna mianya tukiiziba vizuri mapato hapa yatapanda. Kwa hiyo bado mna nafasi kubwa, mna nafasi nzuri ya kuhakikisha tunaunganisha nguvu, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, kwa pamoja tuna uwezo. Na katika kukusanya mapato tusiwaone watu aibu. Tusikusanye mapato kwa kujuana, tukusanye mapato kwa maslahi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili baraza hili likaache historia chanya kwa vizazi vinavyokuja, kwamba kuna baraza liliingia madarakani mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Moja, walipandisha mapato; pili, walitekeleza miradi mikubwa ya kimkakati; tatu, wameacha historia ambayo kila kizazi kitakumbuka. Lakini chini ya mwenyekiti wetu Chikoti, ni imani yangu mambo ni mazuri. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, tukakusanye mapato ili miradi mingi kupitia mapato ya ndani tukaikamilishe au tukaianzishe. Lakini jambo la tatu kwa wakuu wa idara wetu, kwanza nawapongezeni wana wakuu wa idara wa Momba, mnafanya kazi vizuri kwa umoja, kwa mshikamano. Tuendelee hivyo, tutoe ushirikiano kwa waheshimiwa madiwani, tukafanye kazi tukijua tumepewa dhamana ya kuajiriwa, ili hali kuna maelfu ya Watanzania huko wanatafuta nafasi tulizo nazo. Ukipewa fursa ya kupata kazi, kaichape kazi kweli kweli, ili tusiangushe mamlaka na serikali ambayo imetuleta hapa. Kwa hili jambo mimi sina mashaka, na sisi kama serikali kuu katika wilaya tutatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha tunasimamia kwa ukaribu miradi yote, na hatutapenda tukwazane na mtu yoyote. Kama mkuu wa wilaya pamoja na kuu, tusingependa twende kwenye mradi A tukaanza kufokeana na mtumishi katika mradi. Kama ni injinia, timiza wajibu wako wa injinia. Tumia taaluma ambayo umeipata shuleni kusimamia miradi yetu vizuri. Tusije huko tunakuta vifaa vinavyotumika ni tofauti na maelekezo ya serikali. Mfano, serikali inasema katika miradi ya serikali kama ni bati ziwe geji 32, basi ziwe geji 30 na ngapi? 2 au 30, natolea mifano. Au bomba kama ni class A, B, C, zinazotakiwa ni B na C, tutumie B na nini? Na C, tusiweke class A. Ubora wa miradi na thamani ya fedha viendane. Hakuna kiongozi atagombana na mkuu wa idara yoyote. Lakini kama tutashuka chini tukakuta injinia hujawahi kusaini hata kitabu site book, kwamba huwa unafika site, utakwazana na viongozi. Sasa sisi tunatamani tufanye kazi kama ndugu, tufanye kazi kama familia, lakini tutangulize maslahi mapana ya halmashauri. Kuna mambo ya kuzungumza, serikali ipo, tukae tuzungumze. Haipendezi kudhalilishana na haipendezi mtu mzima kufokewa, lakini pale itakapobidi itabidi tutumie mamlaka katika kutekeleza majukumu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais ana imani na sisi sote. Sisi hapa wote ni wateule wa rais wote. Mimi mwenyekiti wenu wa kuu, wajumbe wakuu, Mwenyekiti wa halmashauri, sijui madiwani, wakuu wa idara, wote sisi tunamwakilisha nani? Mheshimiwa Rais. Tulinde imani ile. Tumepata mkurugenzi mpya, tumpe ushirikiano. Huyu mkurugenzi ni mkurugenzi mzuri, alikuwa Simiyu, alifanya kazi nzuri sana ambayo nyingine hatutawaambia, lakini mpeni nini? Ushirikiano. Mjueni huyu mkurugenzi kwa kufanya naye kazi, msimjue kwa historia za watu. Wale wajumbe wakuu wapeni ushirikiano kwa kufanya nao nini? Kazi. Sisi tunatamani tufanye kazi kama familia. Huyu mwenyekiti, mimi niseme ukweli kwa dhati ya moyo wangu, nampenda sana huyu mzee. Yaani sitaki kuwa mnafiki, sitaki kuleta majungu. Mimi sijui nyinyi mnavyoishi naye, kwa sababu hakuna diwani nimewahi kukutana naye zaidi ya huyu bwana wa Chitete na yule wa Kamsamba. Sijui mwingine yoyote, sijawahi kuteta na yoyote, hata wakuu wa idara, hakuna mkuu wa idara niliwahi kukutana naye zaidi ya huyu mama alikuwa na kaimu. Huyu si ni maendeleo, si ni nani? Ni maendeleo eh? Ndio watu nawajua. Kwa mwenyekiti, nakupa sifa sio kwamba za majungu. Wewe bwana unachapa kazi sana na anajua nini anachokifanya. Amefanya hamasa ya kuhamasisha wananchi wajenge vyoo, ni kitu kizuri sana. Jana ameenda kukagua miradi, kuna klipu imesambaa kwenye mitandao, mvua inamnyeshea, yeye anaongea na wakuu wa idara, anafoka hivi, nataka hivi, si mlikuwepo? Tumpe maua yake akiwa hai.